Tupo na dada Irene. Dada Irene, sasa hivi naona ni mtu ambaye you keep your life private sana, sio mtu wa mitandao sana, sio mtu wa beef beef, sio mtu wa maneno maneno. Kwa nini umeamua kuweka maisha yako private sana?
Kwa sababu mimi ni mtu ambaye niliamua kujenga brand yangu kwa namna hiyo, kwamba ningependa watu wanijue kwa kazi zangu zaidi. Hata nilipoanza sanaa, watu wengi sana wananijua kupitia kazi na sio kupitia skendo ama vitu maisha yangu binafsi, kwa sababu ni mstari ambao niliuchora kuanzia mwanzoni. Kipindi kile wakati naanza sanaa, watu wengi walikuwa wanafanya kwa kutumia kiki, kufanya vitu mbalimbali. So mimi nikataka niwe tofauti kidogo, na isitoshe mambo ya mitandaoni siyawezi, nina roho ndogo. So nikaweka tu mstari.
Sasa hivi tumeona waigizaji wengi wa Bongo Movie mmeamua sana kubase kwenye tamthilia na tofauti na ile kutoa single movie ama kutoa movie zenu binafsi na kuziuza kwa mashabiki zenu. Kwa nini sasa hivi mmeamua kubase sana kwenye tamthilia? Huko ndo kunalipa ama vipi?
Exactly. Kwanza ni mapinduzi ambayo yanaruhusiwa kama mnavyojua. Mara kwanza ilianza maigizo kama unakumbuka. Baada ya maigizo ndo zikaja filamu. Baada ya filamu ndo zimekuja tamthilia. So nafikiri ni sehemu ya mapinduzi, hilo ni la kwanza. Alafu pili, sasa hivi tumekuwa wafanya biashara. Ukiangalia part 1 na part 2 ya filamu za kibongo ni kama season moja hivi, unajua, au season 2 ya tamthilia. So watu wakaona kwa nini tuendelee kutengeneza part 1 na part 2 wakati tamthilia zinalipa zaidi. That is why I believe.
Dada Irene, mara nyingi tunakuona kwamba ni mtu ambaye unapenda sana kujiweka natural, hata nywele na vitu vingine kama hivyo, lakini leo tumekuona umekuja tofauti sana, full makeup, imekuwaje?
Kitu kimoja ni kwamba kinachokufanya unione full makeup au kinachokutisha maybe ni hizi kope kwa sababu hujanizoea na maybe hii lipstick, but otherwise makeup ni kitu cha kawaida na nafanyaga very simple. Na isitoshe leo ni shughuli kubwa sana. Umenielewa? Aliyeandaa shughuli ndugu yangu si unamjua? Umenielewa eh? Kwa hivyo tuliambiwa dress to impress. Nisingeweza kuja na twende kilioni hapa watu wamevunja vunja makabati na nini ya? So that is why nikaona na mimi leo nitoke kitofauti kwamba kumbe vinawezekana, mara moja moja sio mbaya.
Dada Irene, wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii hasa Instagram. Ni comment gani ambayo ukikutana nayo na kukata, yani unachefuka balaa?
Comments ni nyingi sana, nyingi nyingi sana, lakini zaidi mfano ni kama yule mtu ambaye anakuja katika page yako anakutukana, au anaenda katika page ya mtu mwingine anamtukana makusudi, alafu ukimrudishia anakuambia lakini wewe ni kioo cha jamii.
Mfano,
Hang on a minute. Kioo cha jamii ni binadamu kama wewe, ya? Ana mwili, ana damu, lakini kitu kimoja ambacho mtu hajui, kila mtu ni kioo cha jamii. Na ukitaka ujijue ni kioo cha jamii, pale nyumbani kwenu pale, hebu siku moja jifanye umejitoa akili, afu vua nguo tembea mtaani, ndio utajijua wewe ni kioo cha jamii au sio kioo cha jamii. So conclusion inakuja kwamba kila mtu ni kioo cha jamii, tunatofautiana tu. Maybe because mimi ofisi yangu ni TV, mwingine ofisi yake ni benki, mwingine ofisi yake ni jikoni. So comments kama zile kwa mtu ambaye anakuja na kutukana makusudi alafu anakuambia nilikuwa nafanya hivyo ili tu nione master mtajibu nini. Come on.
unawashauri nini wale wote mabachela ambao hawajaingia kwenye ndoa, hasa tuanze na masuperstar wenzako?
Ndoa ni kitu ambacho Mungu anapanga. Sasa hata hao masuperstar siwezi nikawashauri chochote kwa sababu kama Mungu hajamwandikia leo hii utamshauri nini? Hutakiwi kupiga kelele kama kelele zako hazisikiki. Umenisikia? So kwa wale ambao wanategemea au wanatamani ndoa, tunawakaribisha sana na inshallah Mwenyezi Mungu akawajalie wakapate ndoa. Ndoa ni tamu na ina uchungu wake pia.
Ni kitu gani ambacho unakipenda sana kwa mume wako? Hebu share pamoja na watazamaji wa Wasafi TV.
Kila kitu. Lakini sana sana kwa hakuna kitu kizuri ama kikubwa kama mwanadamu mwenzako kukuchukua kama ulivyo na kuishi na wewe. Unajua kutoka kwenu, una tabia za kwenu, mmekuwa mbalimbali, mmekuja kuonana utu uzimani. Umenielewa? Alafu mkaweza kuishi kwenye nyumba moja. Kwa hivyo kuna mengi, lakini you're like namshukuru Mungu nimepata binadamu wangu.
Una wivu wewe?
Kuhusu nini?
Labda kwa mume wako,
Ni kawaida mapenzi na wivu ni vitu vya kawaida sana.
kati yako na mume wako nani ana wivu sana?
Jamani, sasa hapo ni ngumu kwa sababu inategemeana na mtu. Unajua kuna mtu mwingine kama mimi mume wangu ni mtu peace sana. Umenielewa eh? Sasa sijui ni nani ambaye mwenye wivu sana. Yeye anaweza mfano kwa kazi yangu, nature ya kazi yangu, mwigizaji, nafanya kazi na wanaume, nafanya kazi na watu mbalimbali.
Kwa mtu mwingine asingekubali kwa wivu wake, lakini mimi mume wangu is very okay with it. Umenielewa? Alafu mimi kwa upande wangu kuna vitu vingine kwake sio kawaida, lakini mimi naona ni sawa. You understand? So ni ngumu sana, ila labda sijui kitokee nini ndio tutajua nani mwenye wivu na mwenzie.
Labda kuna filamu hivi ambayo umesha kucheza, labda uko umecheza wewe sasa, labda una mwanaume mwingine unakumbatiwa, labda makisa na vitu kama hivyo, alafu siku mkakaa sebuleni mkawa mnaangalia ile filamu pamoja na mume wako halisi.
Ehe, inatokea, lakini sijawahi kufanya filamu ya namna hiyo. Sijawahi kucross boundary ya namna hiyo. Sio kwa sababu yake, ni kwa sababu ya mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe siwezi. Alafu pili, haitamshtua kwa sababu mimi mme wangu ananijua kabla sijawa Irene Paul. Yaani wakati naanza sanaa hivi niko naye. Umenielewa? Kwa hivyo struggle zote za sanaa anazijua. Nilikuwa nalala naye hadi kambini gesti za bei rejareja wakati naanza enzi hizo. Umenielewa? Kwa hivyo kuna vitu kabisa najua, yani hakuna kipya kuhusiana na sanaa ambacho kitamshtua.
Asante, nashukuru kwa muda wako.
Asante.